Kwa kijijini haka unakojua kokote, lakini hapa ndo. Ina maana muda wote uko chooni. Enyi watu wa mjini mpoje mkiingia chooni kutwa mzima? Mtu unakaa mkojo unambana mpaka unamtoka. Hebu nipe hii ndoo mimi. Maana mkojo unanibana. Leo sasa atanieleza leo. Hatari, atanitambua leo. Hapa sasa nishakojua nimekuwa mwepesi. Sasa atanitambua leo. Yaani yule mkwe leo. Hatari, atanikoma kama mimi ni nani. Maana siku zote ananisikia ila leo ataniona live. Ananisikiaga tu kwenye story kama mimi mkorofi. Ila leo sasa ndo ataniona live. Yaani wako wengine kujuta hata kuwa nao. Hata kwa fambulo unajuta. Sasa atanijua mimi mkwe gani, nafaa au sifai.
Hivi wewe, familia nzima yote hapa, umati wote wakwe zako, mjomba, mume wako, yaani familia nzima unavaje hivyo eh? Yaani upo mabega wazi kabisa, unashindwa kujistiri kutafuta dela ukavaa, ndugu yangu, unakaa mabega wazi kweli?
Mjomba ndo kaniambia nikae hivi, mume wangu akija kwa siku mara tatu. Nifanyaje? Anatakaje kunipiga na wewe?
Kwa hiyo unamsikiliza mjomba. Mjomba akikwambia kula mavi utakula, si ndio?
Ndio. Kaniambia mume kwa siku mara tatu. Sasa nifanyaje?
Na wewe umelizia kabisa kukaa wazi kama hivi.
We basi na wewe unataka mimi nije kupigwa hapa? Juzi kanipiga vichwa basi tu na ule mpala wake umeteleza hapa. Ningevimba hapa basi na sisi ndo ungefurahi. Kanipiga mpaka nilikumisi shoga yangu.
Kwa hiyo huyu mjomba anajikuta nani eh? Asa maadili gani anayokufundisha wewe mdogo wangu? Sasa huyu mjomba hanijui, nitamuonyesha.
Ngoja mwenzio niende hapa. Mjomba aliniambia mwanaume akirudi kanuna, niende anataka.
Hivi wewe mdogo wangu, mwanaume karudi kafura kama vile unafikiria anataka nini yule? Kama sio kwenda kupigwa kule ndani, shauri yako, katolewe minundu.
Afadhali nilivyokojoa hivi nimekuwa mwepesi, maana mkojo ulinibana. Unajua sisi tu watu wazima kila kitu tunatukojoe kojoe. Kang'ang'ana chooni ule nko chooni ng'ang'ana muda wote mikojo linanibana mpaka tayari toke. Mtihani.
Mama nini tena?
Na wewe kelele. Tena nyama za kimya. Ina maana mumeo mfunzi tabia mzuri. Kwamba akija watu wazima atupishe kwenda chooni. Sasa leo kama hujui kumfundisha nenda kumuonesha humu ndani. Kuna mawili, kugawana majengo ya serikali, mmoja enda mchwari, mmoja enda mahakamani, sio? Wasikilizia.
Mungu wangu, umekucha huko.
Wewe nitawaua humu ndani. Mnataka kunitawala hivi, hamnijui eh? Je, we. Sasa wewe umekimbia hawa binti zako huku ndani, naenda kuvunja mmoja baada ya mwingine. Unanicheza we. Yesu, mnakuwa wajeuri. Mnakuwa wajeuri. Nitawavunja. Nitawavunja. Toka, toka. Msije nikawaua. Mnatania sana. Mnatania.
Hey, vipi? Mbona hey hey nje?
Hebu achana mimi bwana.
Vipi chupa limeamka na chai eh? Haya bwana, mimi nipo ndani huko.
Ila afadhali huyu anayeenda humu ndani. Msawala wanangu si nitakuta wazima au atakuta amekufa. Ila huyu anayeenda mbavu atanisaidia kutia wanangu, ngoja nikasikilizie huko.
Yaani watu wengine, yaani kumbe hii ndo dawa yao. Wakipiga kelele ni makofi makofi kwa kwenda mbele. Sasa bado mjomba na ule upara wake kaa uwanja wa ndege, yule naye nitamnyosha. Sasa subiri, nimeanza na mama mkwe, anafuatia yeye.
Mjomba, mjomba, wewe, tama, subiri, subiri, ndala. Tulia kwanza, ndala mjomba, utaniua. Ndala. Mwanangu.
Hivi wewe mwenye ndevu kama utitie, vaa kofia kwanza.
Sasa mjomba nini mjomba?
Nimesema vaa kofia.
Sikiza mjomba kwanza. Hii ni brand.
Wewe
Hii ni brand, utaharibu brand mwanangu.
umenisahau eh? Nitakupiga vichwa sasa hivi. Vaa kofia nimesema.
Basi niachie.
Haraka.
Mjomba bwana. Niambie sasa unasemaje?
Hivi wewe unajielewa kweli? Yaani uko kijijini ulipotoka umeuza nyumba, umeona itoshi, umekimbilia huku kuja kuniharibia mdogo wangu, si ndio? Hivi unamfundisha nini mdogo wangu wewe? Eh? Unamfundisha maadili mabovu, unamfundisha akae wazi asivae nguo. Alafu unajua kabisa hapa kuna wakwe zake, kuna mimi, yani kuna watu wa kila aina, watu kwa wamejazana hapa. Unamfundisha maadili mabovu. Hivi unajielewa kweli wewe?
Kumbe tatizo ni hilo mwanangu. Calm down. Tulia mwanangu, tulia nikupepee na nikuoneshe sisi ni watu wazima. Tunajua tunachokifanya. Nisikilize. Huyu dada yako huyu ndoa yake ilikuwa ishaanza kutetereka. Yaani ilikuwa ishaanza kuyumba yumba, haieleweki ndoa yake. Sasa mimi kama mjomba, naamini mjomba ni mama japokuwa manyonyo sina na kidali. Sawa? Mimi ni mjomba, nimekuja kunyosha ndoa ya dada yako. Siku hizo tatu baada ya kuingia town hapa. Kanyoka, ana sasa hivi anakula mara tatu. Asubuhi, mchana, jioni. Lile baba lilikuwa ovyo, linaondoka tu asubuhi linamwacha mwanangu. Mchana likija likirudi hapa likila chakula linaondoka. Likija jioni yani lina, kama alieleweki. Mimi nimefanya kazi kama mjomba. Sasa na wewe ulikuwa umepauka huko. Umepauka pe, ueleweki. Sasa umeingia mjini siku hizo mbili, umeoga maji ya mjini, sasa hivi unang'aa mtoto. Yaani unaonekana sasa hivi kama shombe shombe. Kama sio Mzaramo vile, kumbe mtoto wa Kizaramo. Angalia sasa. Sasa nisikilize. Nataka nikupe dili na wewe. Baada ya kuoga maji ya mjini haya yamekung'alisha, hapo nje hapo. Unapaona hapo nje hapo? Kuna mpemba hapo, dukani hapo. Pita naye. Yaani nakupa siku hizo mbili. Kama sio siku mbili nakupa wiki hizo mbili. Mwanangu una range. Uko hapa tena za saizi aka. Unaniambia tena mjomba vipi? Unasemaje? Unanitemea hadi mate.
Hadi lenji mjomba.
Ah, nini tena mjomba? Eh? Yaani mimi ndio mjomba. Sasa umeona kama mimi ndio nimetangulia kule najua? Umeona? Umeniona? Sasa hapa tutakuja tutafanya dili moja. Hii ni biashara. Umeelewa? Ukikutana mtu mmoja huko, aidha umepata milioni, 300,000, 400,000, tunapiga pass kwa pass.
Ha.
Honey. Calm down. Calm down mjomba. Yaani hapa sasa ndio hiyo milio yako unailia hiyo. Utailia huko ukiwa na mtu wako. Ni ile honey, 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 honey. Mimi nataka iko kitu baada ya kusikia masuala mpunga mpunga tu. Mwanangu nakujua wewe ni mkorofi. Tena ni mkorofi. Sasa isifikie wakati uje kunikuja wewe mjomba wako. Ngoja kwanza. Ah. Umeona blandi mwanangu? Umeona? Sasa hapa kinachofuata tunapiga dili. Hii ni biashara. Ukitembea na mtu mmoja, ukipata 200,000, 300,000, milioni, unanipasulia cha kwangu, tunaweka pembeni, unachukua cha kwako, kilichobaki tunalipa kodi serikalini.
Hadi serikalini mjomba anachukua kodi.
Unashangaa nini? Sasa hivi kila kitu kodi. Lazima tuichangie serikali ili mradi serikali itufanyie sisi mipango tunaipata huku mitaani. Unaelewa? Nchi yetu inakwenda kwa sababu ya kodi. Ukionekana tu unafanya biashara yako afu ulipi kodi, jela inakuhusu. Sasa nitatafuta daftari tuandikishiane mkataba. Mwanangu wewe ni mkorofi nakujua. Tena ni mkorofi. Oho! Yaani hapa mkataba wangu tutaandika biashara yetu itakuwa inaingiza shilingi ngapi? Tunaandika hapa faida yake, tunapata na hasara yake, alafu tunajumuisha kinachopatikana, tunagawana. Mwanangu, hiyo ndo swala nataka kulipanga kwako wewe. Tunaelewana?
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Acha niondoke. Kuna sehemu hapa nataka niende. Nei mdogo wangu. Njoo mdogo wangu.
Sasa wajomba, mimi nawapa baraka zote, mpate mabwana wenye pesa, sio mabwana simama mkokoteni, sawa eh?
Lakini mjomba, mimi si nimeolewa.
Wewe naye unavamia baraka sio za kwako eh? Unataka kukaa na mwenzako, hizi baraka ni mwachia dada yako naye apate watu. Wewe si una mume tayari? Ema, nendeni bwana. Ah. Nini unachokifanya hichi eh? Nimekwambia kabisa na mimi tushayapanga tangu nyumbani Kwamba wewe nisubirie mimi niende Dar es Salaam. Nikishafika Dar es Salaam kule nitapanga mipango yote. Sasa ndio nishafika, nipange mipango yote. Kila kitu kishakamilika ndo uje. Sasa umekurupuka na umejileta huku kurupukurupu unakuja kufanya nini sasa? Ah.
Sasa wewe usinione mimi zuazwa eh? Juzi nichukulia mimi zoba. Wewe umeuza vitu vyote kule. Vyote mpaka vitu vyangu umeuza. Nilienda kwa dadako kufuata kudai vitu vyangu. Umeona? Baada ya hapo dadako kanileta huku mkuku mkuku. Sijatembeza ngoko zangu mimi mwenyewe kuja huku. Dadako ndo kanileta huku. Kwa mimi nakusikilizia wewe ufanye mipango na huyo dada yako.
Lakini si unajua haya mambo hayahitaji papala. Haya mambo hayahitaji haraka. Unaweza ukaja mjini huku. Ukishafika mjini tayari ukienda kwa kukurupuka huku mjini mambo yanaenda ki-international. Yaani yanaenda kwa kusoma zaidi na kielimu. Ukikurupuka tu unauziwa bahari. Umeuziwa chembacho. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu. Mambo yakishatiki tu, yakishakaa sawa, basi tutakuja tutastarehe kabisa huku. Tena tutakula bata, kuku kwa mlija.
Sasa sikiliza mume wangu. Nakujua wewe kipara cha moto, akili zako zilivyo ndimu. Fanya mipango vizuri, usivuruge. Haya, tunakubaliana. Kwa hiyo mimi ning'oe au?
Ewa, sasa hapa mke wangu ndio umezungumza jambo la msingi na lembolea. Nisikilize sasa. Sawa eh? Yaani hapa ukienda nyumbani ndio umefanya vitu vizuri kabisa kabisa.
Kamdomo.
Sawa, sijakataa. Akamdomo kwa kwangu, ndio maana naongea naye mke wangu. Sawa? Hapa uende nyumbani, ila usiende peke yako. Subiri kwanza. Nikampange yule dada yule. Sawa? Nikampetipeti, nikamconvince kidogo, akishakubali akishaingia kwenye mfumo, uende naye nyumbani. Alafu sasa mambo akishakamilika huko, mtachoma town. Mtakuja huku Dar es Salaam. Sawa?
Sitaki kuanza udirector wa kuwa tapeli, maana wewe sikuelewi elewi.
Wewe mke wangu vipi? Wewe unijui mie? Yaani hapo utakuja Dar es Salaam utakula bata. Yaani utaenjoy. Yaani hapa nasuka mipango ikishakaa sawa ni bata tu. Sawa?
Kipenzi, ngoja mimi niende huko ndani.
Haya. Wewe mtoto utaniua. Bwana nikuache huko kwa kijijini mimi nije kula bata. Yaani sasa akaingia ndani. Sasa hapa ni mwendo wa bata tu. Yaani nataka mwende nyumbani, mkishafika nyumbani tu ni mwendo wa kubonjoa tu. Kula bata mpaka bata aseme bata. Sasa dada, ujue nimekuita hapa. Sawa? Na kinachohitajika hapa dadangu, nyie mfunge safari mwende nyumbani. Kwa upole tu, nenda nyumbani na ndugu zako au kusanye, mwende nyumbani.
Kirahisi hivyo. Sisi twende nyumbani ubakia. Hamna ataenda, labda tuondoke wote. Wewe hapo unafanya nini kwa watoto?
Nadhani dada hujanielewa bado. Sawa? Narudia tena kwa mara ya pili. Nawaomba wewe na wanao wale. Sawa? Mfunge safari leo hii ikiwezekana muende nyumbani
Ujue mke wangu, kwanza naomba nisamehe kwa nilichokifanya muda ule. Nimekupiga kwa sababu ya hasira tu, yaani nilikuwa nimegafilika. Naomba unisamehe kwa hilo mke wangu. Unajua mimi nakupenda sana na sijawahi kukupiga hata mara moja, sijawahi kukuvunjia heshima, lakini imenibidi mke wangu, eh? Naomba unisamehe basi mke wangu, jua mimi nakupenda sana.
Nakupenda mume wangu jamani.
Basi ndio hivyo tena, si unajua tena.
Nimekusamehe.
Ah, toto eh, sina nini.
Sasa hivi wale tuwakomoe wale. Wakiwepo tunafanya mambo yetu ili waondoke watupishe kwetu. Mwenyewe nishachoka hata kama ndo wazazi wangu.
Yaani mimi nakwambiaje, mimi ndo nimechoka mpaka kupitiliza, na bora umelijua hilo.
kesho. Na mimi nitafunga safari yangu ndio nyumbani huko huko. Nendeni mkaangalie mashamba. Eh? Mkaangalie mashamba mama, kwa sababu huku chumba tena ni kimoja, eh? Tunakaa tu sita. Tunakaaje? Tunawabana bana wanetu. Eh? Sasa waone wanetu kama hivi walivyo. Wanashindwa kufanya mambo yao ndani kule, wanakuja kufanya mambo yao tunawaangalia. Uone kama tunajaibisha. Eh? Nenda nyumbani dadangu.
Kaka, haya yote umeyataka wewe. Mpaka watoto wakufanyia hadharani mbele yetu sisi. Usingeyafanya vile nyumbani kuuza nyumba, yasingekuwepo haya. Tuondoke wote nyumbani, watoto waachie huru. Umeng'ang'ania mjini unafanya nini? Mguu wako, mguu wetu. Tuondoka wote nyumbani.
Sasa dada, narudia mara ya tatu. Ngoja kwanza. Hivi Nahisi au niongee Kizaramo.
Najua mimi nitaka niseme toka muda mrefu, lakini nikaona kwa sababu wale ni wazazi wako utanichukia mimi. Unaona?
Uone unavyoongea pale, sijui anaongea nini.
Alisema yule mjomba na yeye yule mjomba mimi simpendi yule ujue.
Mimi simpendi yule, basi tu ananipiga ndo maana.
Yaani muangalie na lile pala lake lile.
Muone. Kaja mbazi.
Sasa naongea Kiingereza kidogo hivi nielewe, maana tumesoma sisi na wewe. Come back home my sister. Sasa nakutafsiria, maana hujasoma. Mimi nimesoma sana. Sawa. Rudi nyumbani na wanao. Rudi nyumbani. Hii lugha niliyozungumza hapa ni ya kipole. Tena hii lugha nimeitafsiri, imesainiwa huko na miungu yote. Na tunajua Mungu ni mmoja. Ndio ameshaisaini tayari. Nikwambie wewe dada yangu, kiupole kabisa, rudi nyumbani.
Kakaangu, naomba na mimi unielewe. Na miungu vile vile najua. Tumeijua kwa vile wote. Umeomba na mimi nimeomba. Turudi nyumbani, wewe na mke wako na mimi turudi nyumbani. Tukalinde yale mashamba uliobakisha moja.
Hivi dada, unanielewa wewe? Unanielewa kweli? Nimeshakwambia nendeni nyumbani. Watoto kama vile wanatuaibisha. Angalia, wamekaa nje kama vile wanafanya mapenzi yao. Mambo gani unafanya sasa? Hivi dada, unanielewa kweli mimi? Unanielewa kweli mimi? Dada, wewe mnazidi kunitibua nyinyi jamani, hichi kipa. Niongee lugha gani? Kizaramo hujaelewa, Kiingereza hujaelewa. Sasa nini unafanya? Na nyinyi watoto nyinyi mnafanyaje hapa mbele ya wajomba zenu? Nyinyi mnanivuruga, angalia kwanza.
Nyinyi, kwani mmefanya jomba wenu? Sina wauliza. Baba, basi usije ukanipiga bure.
Umekucha.
Yaani hapo tayari washati bwana, yaani wenyewe kwa wenyewe. Mjomba sana anataka kumfanya nini mama?
Anataka kumkopa hela huyo. Ana nini huyo? Afanye nini hapo? Anamzongazonga amkope hela. Unamjua vizuri kibaka yule anamkopa hela mama yangu. Nitaenda kumwambia mama yangu hata usimkopeshe.
Kanyimwa ndo maana kakasirika.
Ndio. Hapo wenyewe katuibia hela ndani au umesahau?
Sema kwenye suruali yangu niliyokuwa nimevaa nilivyoenda kazini, kuna hela mle, kuna 100,000 asije akaibeba.
Katoe. Ai, usinipige ukajua mimi ndo nimeiba.
Hebu nenda kaangalie kwanza, nenda kaangalie.
Katoe huko. Hey, baba nenda katoe.
Nenda kaangalie kwanza.
Katoe.
Hivi shangazi, mbona nipo ndani huko nasikia mizozano tu, mjomba anaongea mara sio anasema kuwafukuza watu, sio. Hata simuelewi anaongelea nini.
Ah ah. Wewe utakuwa hujamuelewa. Unajua mjomba wako anachotaka, anataka sisi tuweze kuondoka hapa. Afu yeye baada ya sisi kutangulia, naye atafunga safari, atakuja nyuma yetu. Ndiyo.
Kwa na wewe swala la mjomba umeliafiki kabisa? Urudi kijijini? Kweli kabisa mwenyewe umekubali, umelizia kabisa kiroho safi urudi kijijini. Maisha kijijini yamekuwa magumu.
Lakini yule ni mume wangu, si unajua, alafu na muda.
Hata kama mme wako shoga yangu, ningekuwa mimi, yani bega kwa bega, ningemng'ang'ania, tungeondoka wote pa mguu wake mguu wangu mpaka huko kijijini. Wewe umelizia kabisa kuondoka kijijini wewe kwa mwacha huku da. Acha ujinga shangazi, changamka. Wanawake wenzako sasa wanachangamka. Wewe wapi wewe unazubazubaa?
Sema hapo umeongea pointi. Hivi kweli tukimwacha hapa huyu na hii kichwa chake ninavyokijua, nakuja kwenyewe atakuja kweli au ndo anatupiga?
Yaani hapo ushapigwa changa la macho shangazi. Yule mwenye kipara kama jiwe la kiama yule, unamsikiliza kabisa yule. Acha ujinga shangazi. Akati wewe ukikaa na huo mwili wako ulivyo mnono huo. Wewe, hebu acha hizo.
Hapo umeongea kweli. Hapa si ndo penyewe shoga yangu. Sasa sikia.
Namna hiyo.
Nitadili naye. Hapa sitoki, yaani nitataka mpaka tunang'oa wote humu ndani.
Sasa.
Ndio maana nakukubali uona akili.
Hayo ndo majibu.
Sema nilikuwa sijawaza. Lakini unajua kile kipara kina akili, anatumia akili, sio kile kipara.
Tumia akili wapi wewe nakurupuka? Watu wenye vipaso ndio wanakurupuka, yule anakurupuka na kipara chake kile.
Anakurupuka.
Ana lolote.
Ngoja siku aje kulime nacho.
Mimi yule ananiogopa yule.
Unaweza kumpiga.
Twende zetu ndani.
Tuweze tu bana. Ngoja nifanyie kazi kingine. Sasa wewe utakuwa nyuma yangu. Unachokifanya nilichokufanya wewe ndio mshauri wangu. Sasa utulize ile ndonga yako na wewe.
Hilo tu, ondoa shaka.